Hapa kumeulizwa suala kwamba kuna wanawake hujipamba, huitahidi kila siku mwenyewe akajipamba staili hini staili hini, angalau mumewe akia amsifu. Wajua wanawake wapenda kusifiwa, na niwe mkweli, ukimuona mwanamke, wajua sisi wanaume twaweza wanawake wakatufanyia kila kitu, hata mwezi wakatuangulia, lakini na tukawachiti wanawake. Lakini sijawaambia wanawake lafaa hili, lakini ukimwona mwanamke amemchiti mwanamume utakuta kuna sababu ya msingi. Mwanamke akikosa ikiwa mume hazungumzi naye atazengewa kuzungumza naye. Ukiona mwanamke huzungumza sana na wanaume ni kwamba mumewe hazungumzi naye. Sijasema yafaa, lakini sababu kubwa, usije ukashtaki, Sheikh, mimi mke wangu bwana hana time ya kuzungumza na mimi. Ni wewe huna time ya kuzungumza naye. Ukimzungumzisha atazungumza. Ukimwona mwanamke hutumiwa M-Pesa na mwanamume ni kuwa mumewe hampi, ingawa wako wanawake hupewa ngola na ngulala, lakini ni wachache. Mwanamke akikamilishiwa hendi kuomba kwingine. Mwanamke akizungumzishwa hendi kuzungumza na mwingine. Ukimwona mwanamke apenda kusifiwa, uyuwe nyumbani hasifiwi. Sasa akipata mtu tu akamwambia na we na yeye atatukua kikombe huko, bila shaka harusi, bibi harusi mwenyewe atatamani lao nyinyi na nyinyi mla nini mungemtoa yule mwanzo, ampendeza hata nishinda mimi. Mwanamume akishakumpa sifa hiyo tu basi ule mwanamke atatamani siku zote aonane na ule mwanamume ili amsifu. Sasa kuna wanawake miskini watamani kusifiwa na waume zao, huipamba kila siku, lakini hajui ule uzuri ni mzuri. Mbona mume wangu hayanambia kama mimi ni mzuri? Sasa akenda harusini, kila mmoja mwenyewe we malikia, umetokea umependeza, mashallah, wallahi we kila ukitokea una ukuti, kila ukia harusini waonekana mwingine, utanena siye ule. Sasa nini hukumu yake? Na sisi mashehe huwalaumu wanawake kuambia nyi wanawake hamuipambi ila mkitaka kwenda harusini. Hatuneni ni wanawake wote, lakini sisi wanaume, wateni niwaambie kweli mama zangu, tumezoea tukenda majumbani tukiwaona wake zetu wameipamba, swala la kwanza tutauliza, haye safari ya wapi yeo? Maana mimi sikuzoea kupambiwa yao. Mita nye tapigwa kitana basi pa pa pa. Sineni mimi, yani tunanena wanaume general. Lakini ati mwanamke amekuvalia na veli. Kwani wewe miaka 50 ufai kumvalia mumeo veli? Siku moja mimi nakumbuka nilikuwa darasa kama hili la wanawake, nilikuwa Malindi, mmoja akanena, ustadhi, mimi humpambia mume wangu paka kalala nayo ile kanzu ili mume wangu aya nione na kanzu nzuri, nkalala nayo. Siku ya pili sitoweza tena kufanya. Nikamwambia asante mamangu, lakini nitakuuliza swala na kuwa mkweli na Mola wako. Umealikwa kesha ya harusi, umevaa nguo, mvua hiyo wuu. Kweli utavua ile kanzu haraka haraka au utakuwa una tamaa sasa yao itapusa, sasa yao itapusa. Kitahamaka mume amekuwa kudirika na veli ule kitanda, mke wangu unani yo? Wataka kuota kwamba umekuwa bibi harusi? Maana uko na ulele na veli. Ilikuwa nenda harusini keshani, lakini nilikuwa ati nasubiri mvua. Ha basi, mvua imepusa na alfajiri imeshatoka, inuka uswele. Sasa ukiinuka ukiangalia kwenye message, samahani, harusi imekuwa postponed, itakuwa kesho. Je, kesho utanena pia leo itanyesha mvua? Utanena si haba, sijatoka, hakuna aloniona, tavaa kanzu yangu hini hini. Kwa nini kwa ajili ya harusi umeweza kuripiti, kwa ajili ya mume usiweze? Tuweni wa kweli jamanini. Haya ni yazungumzao mimi naishi nimeza, kama nilivyowaambia. Mwingine ananiambia ustadhi, wewe umeoa wangapi? Sikuoa wangapi? Mimi nimekaa tumboni kwa mwanamke miezi 9, sikukaa tumbo la mwanamume. Nimenyonya maziwa ya mwanamke, nimelalia ziweo mapaja ya mwanamke, nimekumbatiwa na mbavu za mwanamke, nimeoa mwanamke, nimezaa binti ya kike. Kwa hiyo nawayua wanawake. Sasa hili la mwanamume yeye hata kutomsifu mke wake si sawa.
Si uzuri, si haki. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, wewe mwanamke, wewe fanya ili kwa ajili ya mumeo. Ikiwa mume amekusifu, umepata sifa kwa mume. Mume hakusifu, umepata thawabu kwa sababu wewe umefanya ili umfurahishe mumeo. Lakini mume tu, chembecho Waswahili, penye miti hapana wajenzi. Lakini usivundike moyo, siku ya siku atakuya kukusifu. Na huyu mwanamume asomsifu mkewe, mara nyingi henda akamsifu asokuwa mkewe. Mungu ana ghera. Usiposifu halali utasifu haramu. Ndio ule siku moya bwana moya ilikuwa mkewe humpambia, mkewe humfanyia kila aina ya zituko. Akapita mahala akapambana na mwanamke prostitute, malaya. Ule malaya akawa humtongoza, shekhe vipi? Twende bwana ukaone raha leo. Akamwambia, wewe huna zituko zimoya utanionesha ambazo mke wangu hayanionesha. Mi huoneshwa zituko za kikweli kweli hoko. Ikiwa ni nguo huvaliwa nguo, we ukiwa upande hunu huona upande wa pili. Ikiwa ni mapambo hupambiwa mapambo. Mimi kila siku utafikiri mke wangu yani yom bibi harusi wa kizungu, yom bibi harusi wa Kichina, yom bibi harusi wa kila siku design, yani namuona kwa sura mpya mpya. Sasa hata akitoka nde, hata akaona kitu gani, aona mambo ni yale ya hata nyumbani. Kwa hiyo wewe mwanamke fanya kwa kutaka radhi za nani? Allah. Basi ukisifiwa ni mume amekusifu, ingawa tumwambia mume si haki, msifu mkeo kwa sifa alionazo. Mwembamba msifu, mtumbu wangu we, kiwa hoko hukutunda, mashallah, angalia kipaa unavotembea. Ikiwa ni mnene, trakta langu weo, shamba ungiao waweza ukailima. Sifu kwa sifa mpaka ahisi kwamba wewe wamfili ule mke wako. Sifu chakula, mashallah, chakula tamu. Mimi tu yo sina ndaa, lakini chakula very tasty, kina ladha sana, ajabu kiwango. Chakula chako tamani nkate vidole. Basi hao mafuta ulotia, basi hivyo nywele ulivyoziweka, basi wewe mpe, usimpe mistari, mpe pepa haswa kamili zilopigwa photocopy kamili kamili. Mpe yaliyoko ndani ya Qur'ani na Biblia na Taurati na Injili. Halas, lazima mke hapo akialikwa harusi kwambia, mimi sipendi kutoka, napenda kuketi na mume wangu. Lakini saa nyingine sisi wanaume ndio tuwafanya wanawake wapende kutoka. Sisi waume hatuketi na wao. Sisi waume tukia hatuwasifu. Sisi waume si sawa namna hiyo. Yataka sisi wanaume tuipambe, tuiseti, na mke wako akiipamba, akiiseti, msifu. Kwa hiyo akiwa hakusifu yua, lakini hukosi thawabu kwa ajili ya mwenye, kwa ajili ya kuwa wewe wafanya ni kwa ajili ya mumeo. Lakini ukifanya kwa ajili ya harusi hujadhaminiwa kwamba utapata thawabu. Kwa hiyo fanya kwa ajili ya mume, usifanye kwa ajili ya harusi. Lakini jamanini, wanawake tuwe ni wa kweli, tuwe ni wa kweli. Kwa mwaka hutia hina mara ngapi? Ni ngapi kwa ajili ya mume, ni ngapi kwa ajili ya harusi? Sisi wanaume tumekuwa, mume wangu kuna harusi nikatie hina, katie na mimi ngapi tapata kuona uzuri. Maana yake ukingoja yako wewe pekee urongo, haitokuya. Na nilitoa ushahidi mimi. Hakuna ati hina ati Ramadhani hiyo. Kesho Ramadhani ndatia hina nini? Namtilia mume wangu. Ha. Lakini ikia bwana Idi kila mwaka atakwenda kuchora. Hachorewi mume, huchorewa bwana Idi. Mwenyezi Mungu atupe tanabuhi.